Amen. Bwana anasema yeye ndiye Bwana atupiganiaye, na tunaamini neno lake, tunaamini ahadi yake aliyoinena kwa ajili yetu, kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Na anasema yeye si mwanadamu aseme uongo, wala si mtu ajute kwa kile alichokinena. Wapo amenena ya kwamba tutafurahia kazi za mikono yetu, basi amenena na atatimiza. Bwana anamkemea anayekula faida yako. Kuanzia leo na kuendelea, utafurahia kazi za mikono yako kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Asante sana. Bwana atusaidie niongee kile ambacho kwa kifupi sasa, maana tuko na dakika chache sana, ati dakika 20. Yesu atusaidie, anisaidie kuyanena kama Roho wake atakavyonisaidia saa hii, kwa maana nimejifunza kutii, basi siwezi kufanya kinyume cha maagizo yake. Hiyo nimefanya na Mungu mwenyewe atatenda. Anajua kupigana vita vyetu, atapigana na sisi tutamfurahia yeye. Amen. Tusome kitabu cha Waamuzi ama Judges. Hapo Roho wa Mungu alikuwa amefunua neno hili kwangu kuanzia juzi hivi, ambayo alikuwa ananijulisha kuhusu kukabiliana na roho zinazoteta na urithi. Roho zinazoteta na urithi. Sasa Roho wa Mungu anajua jinsi atakavyotusaidia kuzikabili ama kuikabili, kukabiliana na roho zinazoteta na urithi. Kwa maana roho hizi hazifurahii mtu anapokaa katika urithi wake ama anapokaa katika nafasi yake inayompasa kuwa. Sasa roho hii haifurahii, ndiposa inateta na urithi ama na nafasi yako. Shetani hapendi, ni maroho, lakini Bwana atatuonyesha jinsi ya kuikabili kwa maana anatupenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Tutasoma kitabu cha Waamuzi mlango wa 11. Hapo kuna maneno ambayo Bwana atatusaidia kuelewa jinsi ya roho hizi zinazopambana ama zinapenda kukabiliana na kuteta na urithi wa mtu. Pastor Peter, naomba tusaidie kusoma kwa jina la Bwana Yesu. Nasoma kitabu cha Waamuzi mlango wa 11, tunasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Alafu tutaendelea baadaye mahali pengine Bwana atakavyotusaidia.
Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe utarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akawaambia hao nduguze, akakaa kitako chini ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye.
Akawakimbia. Amen. Na tuombe. Baba, tukushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umelifunua kwetu asubuhi ya leo, mchana wa leo.
Nakushukuru kwa sababu Roho wako mwema yuko pamoja nasi, akalifunue zaidi ndani ya maisha yetu, tukapate kuelewa kama ulivyokusudia katika jina la Yesu Kristo. Roho wako ambaye hulifuatilia neno ili likayatenda mapenzi ya Mungu na kusudi ambalo umelituma kufanya, kakitumia kinywa changu kama kinywa chako, ee Bwana, kwa ajili ya mahusia haya matakatifu. Ubarikiwe na utukuzwe, maana utamsaidia yule dada, utamsaidia yule ndugu kulielewa neno hili. Roho wako apate nafasi maishani mwetu, aweze kuyafunua yote yaliyofichika kwetu. Kwa utukufu wa jina la Yesu tumeomba tukiwa na imani. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naposoma kisa hiki unaweza kuona tu ni jambo tu ambalo ni la kawaida, lakini si la kawaida. Huwa mara nyingi linakuwaga na mkono wa shetani nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunapoangalia hiki kisa ambacho kimeandikwa kupitia ama kutaja jina la huyu mtu ambaye ni Jefta, maandiko yanasema alikuwa ni mwana wa mzee aliitwa Gileadi, ambaye alimzaa na mwanamke kahaba. Na alipokuwa amemzaa na mwanamke kahaba, bila shaka alimchukua akae kwake. Na maandiko yanatuonyesha kwamba mkewe Gileadi, yule mke wa halali, watoto wake walipoendelea kukua wakajua ya kwamba huyu ni ndugu yetu, lakini si wa halali kwa sababu ni mtoto wa nje, na hata mama yake anajulikana ni mwanamke kahaba na kamta fulani. Wakachukua hiyo nafasi ya kumsumbua ama kumfanya ajisikie hastahili kukaa hapo. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba akakimbia Jefta, akatoka kwao na akaenda akakaa kwa nchi nyingine. Alafu nchi hiyo aliyokaa, ati kuna watu mabaradhuli ambao walitembea na yeye, nafikiri kumtia nguvu, kwa maana watu wake wamemkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akae mbali na watu wao, maana watu wao wamemkataa kwa sababu yeye ni mwana wa mwanamke kahaba. Kwani mtu akizaliwa na mama anachagua mama wa kumzaa? Si unajikuta umezaliwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi kawaida za Kiafrika ama tamaduni za Waafrika, lakini hawa walikuwa si Waafrika, pengine ni watu wengine, lakini kawaida ama tamaduni za Kiafrika, mtoto akizaliwa au amezaliwa ndani ama nje, anastahili kuwa karibu na baba yake. Lakini sasa hawa wakaona hafai, na baba yake akanyamaza, maana watoto wamesema ya kwamba hastahili huyu kurithi pamoja nasi, hata rithi mashamba ya baba yetu ama vitu vya baba yetu, mahali palipo na urithi wetu hastahili kupewa, kwa maana huyu ni mwana wa mwanamke mwingine kahaba. Na baba akanyamaza, ama sijui kama alizungumza lakini alishindwa nguvu na watoto wake, sina habari hapo. Lakini maandiko inaeleza tu ya kwamba wakati huo Jefta akajitoa ama akatoka katika jamaa zake, anaenda akae mahali kwingine, katika nchi nyingine ama mji mwingine, na watu wasiofaana na yeye, watu wasiokuwa ni watu wake. Na maandiko inaeleza watu mabaradhuli. We, Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu, kwa maana watu wake wamemkataa, imembidi akitoka amepata hao watu ambao wanaitwa mabaradhuli. Tafsiri nzuri ya hiyo jina ni nini? Watu vichwa ngumu, ama watu bure, ama majambazi, kwa sababu mahali anapostahili kuwa hatakikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii huwa inaachiliwa mara nyingi katika jamii za wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaachiliwa ili nafasi ya mtu mahali anapostahili kuwa asione panamtosha ama asitoshe, kwa sababu pale ambapo panamfaa watu ambao wako hapo wangestahili kumshikilia, hao wanamchukia. Kwa sababu gani? Ni huu urithi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchukiwa si huyu mtu, Ni huo urithi ambao anastahili kupewa, ndipo wanasema hastahili kupewa. Amen. Hizo ndizo roho ambazo zinatawala siku zetu. Roho ya wivu isiyotamani, isiyotaka, isiyofurahia nafasi ulio. Amen. Kama ni kwa kijamii ama ni kwa nafasi position fulani, unapofanya vitu vyako, watu wengine watageuka kinyume chako, hastahili huyu kukaa hapa. Ni roho zinazopingana na urithi wako. Amen. Lakini Bwana leo atatusaidia kuzikabili na kuzikomesha. Haleluya. Tuangalie tena mtu mwingine ambaye naye alikutana na jambo kama hilo. Maana maroho hayo hayafi. Ambie jirani, maroho hayo hayafi. Hata sasa yako hai. Amen. Tusome kitabu cha Mwanzo 26. Enda kwa haraka sana na Mungu atatusaidia, maana nataka tuwe na muda wa kuomba vizuri kukabiliana na kitu hiki kisiendelee. Kwa jina la Yesu. Tunapopata huo ufahamu wa kukikabili, Mungu atatusaidia kukikabili na kukikomesha kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mwanzo 26 tunasoma kuanzia mstari wa 12 hadi wa 17. Alafu tutaendelea hapo mbele baadaye, lakini tutasoma hiyo mistari mingi kidogo kwa haraka na Bwana atatusaidia. Tusaidie kusoma mchungaji tafadhali, kwa jina la Yesu.
Isaka akapanda mbegu katika nchi, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Ndio.
Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana.
Ndio.
Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamuhusudu.
Ndio.
Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi.
Ndio. Ndio.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Aha.
Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
Haya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye ana makosa gani? Sasa huyu anafukuzwa mahali palipo na urithi wake, kwa sababu si ni mbaya, anafanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anafukuzwa kwa sababu gani? Ya kufanikiwa sana katikati ya watu ambao hiyo wanaona hiyo ni nchi yao. Hawa walikuja, baba yake alikuwa hapo akachimba visima na akafa, na wale wakavifukia. Sasa huyu kijana amebaki hapo, anaendelea kufanya nini? Kushughulikia visima vya baba yake. Na maandiko inaonyesha kwamba alipoendelea kuchimba vile visima akapanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamjalia kufanikiwa sana, akastawi sana. Maandiko inaeleza ya kwamba akafanikiwa sana mtu huyu, akawa na mali ya ng'ombe na kondoo na watumwa. Amen. Akazidi kusitawi sana. Haleluya. Halafu sikiliza sasa, huyu mfalme wa hiyo nchi anaitwa Abimeleki, ambaye alimkaribisha babaye zamani na alifanya mapatano hata ya vitu ambavyo Ibrahimu alivitoa. Tulisoma siku nyingine hii hadithi, tukaona ya kwamba Ibrahimu kukaa katika nchi ile alilipia, si kwamba alikaribishwa kama mgeni tu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayo yote walikuwa wanayajua ya kwamba si hawa ni wageni wa kawaida, lakini wako hapa wana hati miliki ya hizo vitu, wana haki ya kuwa hapo. Haleluya. Lakini sasa maana Isaac amefanikiwa sana kwa kila akitendacho, na sana sana ni vile visima ambavyo baba yake alivichimba, Wale walipoviziba ama walipovifukia, Isaac alivifukua tena. Kwa sababu gani? Walikuwa na taaluma ya ukulima na ufugaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali ambapo pana mkulima mfugaji hawezi kukaa mahali pasipo na maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipovifukua na akiwa ananywesha mifugo yake, anamwagilia mashamba yake, akaendelea kustawi sana mpaka watu wa mahali pale wakaanza kumchukia. Na mfalme mwenyewe akamwambia Isaac, haustahili wewe kukaa hapa. Kwa sababu gani? Wewe umefanikiwa sana na una nguvu kushinda sisi. Basi utaondoka hapa uende zako wapi? Hapo pana urithi wake, hapo palinunuliwa na baba yake, anastahili kuwa pale, ni urithi wake. Vile visima si vya Wafilisti, ni vya baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hawa wanakasirika kwa sababu ya mafanikio ya Isaac. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanapigania ule urithi ya kwamba usimfurahie, usimfaidishe. Hapa shida ni kufanya nini? Ni kupingana na huu urithi, usimfaidishe. Na hii ndiyo roho ambayo tutapigana nayo leo kwa jina la Bwana, na Bwana atatupatia kuishinda. Amen. Lakini hapa kuna mbinu ambayo Isaac aliitumia ambayo tutaitumia pia na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mbinu ambayo ninaiona kwa Isaac ni kwamba hakuvunjika moyo, alifuatilia. Sema kufuatilia. Amen. Alifuatilia, na alipofuatilia wakimkataza hiki, aliendelea kufanya. Kwa sababu gani? Anajua ni haki yangu, visima hivi ni vya baba yangu na ni lazima nivitunze ili vinifaidishe, niishi katika maisha mazuri, kwa sababu hivi ndivyo urithi wangu. Lakini hawa wanamwambia ondoka. Sasa tuangalie, aliondoka lakini akarudi akiendelea kupigania urithi wake. Haleluya. Na tumwombe Bwana leo atusaidie. Tutapigania huo urithi ambao Bwana ameutia mikononi mwetu, uliotiwa mikononi mwako. Na kitu ambacho kitakusaidia ni kwamba usikate tamaa kwa kufuatilia vitu ambavyo ni urithi wako, ambavyo ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome mstari wa 18, tusome hadi wa 19. Bwana atatusaidia sana. Bwana atatusaidia sana. Kwa maana tutamuomba Bwana tusaidie kufuatilia, hatuachilii vitu vilivyo urithi wetu, vilivyo haki yetu, tutavifuatilia. Tusaidie kusoma mchungaji, kwa jina la Yesu.
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Tutarukaruka tusome kuanzia mstari wa 24. Kwa maana masaa yetu yameenda sana, tunaruka tuchukue hizo nafasi ambazo tunataka kuzizungumzia tu kwa wakati huu, na Bwana atatusaidia sana. Mstari wa 24, Pastor.
Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Ndio. 25.
Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kitu hapa ambacho kimenivutia, ya kwamba Isaac hakukata tamaa kufuatilia vitu ambavyo ni urithi wake.
Ni haki yake, hakukata tamaa. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha sana ni kwamba alipata hiyo nguvu ya kuendelea, maana Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo chochote ambacho tunataka kukifanya na tunapopenda kufuatilia mambo ambayo yanahusiana na maisha yetu na urithi wetu na haki yetu, ni lazima kwanza tambua kutembea na uwepo wa Bwana katika maisha yako. Maana ni kwa nguvu ya Mungu itakusaidia kupingana, maana wanaokupinga si watu wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona aliyekuwa anapingana na Isaac si mtu mnyonge, ni mfalme wa hiyo nchi. Lakini anapingana naye. Na anapopingana naye, yeye hakuacha kuendelea kufuatilia. Wakifukia kingine anachimbua chengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kulikuwa na nguvu ya kiungu ndani yake, ama kulikuwa na ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba usitoke katika nchi hii maana nitakuwa pamoja naye. Kwa hivyo kulikuwa na uwepo wa Mungu ambao unamsaidia Isaac kuendelea kupingana na mfalme wa nchi hiyo. Kulikuwa na nguvu ya kiungu ambayo inamsaidia, maana Mungu alikuwa pamoja naye. Na kumbe Mungu alikuwa pamoja naye kwa sababu Isaac alijenga madhabahu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alijenga madhabahu. Hapo watu wanapomkataza na kutaka kumfukuza, lakini yeye alijua mahali ambapo ninaipata nguvu ya Mungu wangu. Ni lazima nikatengeneze mahali ambapo Mungu, ninapopiga magoti hapo Mungu wangu anashuka, anakuja kunitetea. Na tunaona ya kwamba Mungu alipokuwa anamshukia akimwambia Isaac, usiogope, maana niko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Aliendelea. Walipomkataza kisima hiki, alichimba chengine mpaka akaendelea, wakashindwa tena kumuondoa, kwa sababu una uwepo wa kiungu ambapo mahali alipo Isaac wale wanauona. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipokuwa ametoroka akaenda pembeni, ukiendelea kusoma hapo mbele utaona ya kwamba alimfuata tena huyo mfalme akamwambia, njoo ukae katikati yetu. Kwa sababu gani? Kuna uwepo wa Mungu katika maisha ya Isaac. Maana aliweka nafasi ya Mungu katika maisha yake na kazi zake anazozifanya. Kwa hivyo mpendwa, kwa unataka uishinde roho hii inayopingana na urithi, inayopingana na nafasi zako nzuri, ni lazima ukaribishe Mungu katika maisha yako. Penda kutembea na Mungu. Penda kumhusisha Mungu katika kazi zako, katika njia zako. Penda kumhusisha Mungu katika lolote unalolifanya, naye atakupigania. Hata wakilalamika, Bwana atakutetea. Na iwapo Bwana ako pamoja nawe, hao wanaokuchukia, wanaokufukuzia mbali, wanaoteta na urithi wao, urithi wako Bwana atawanyamazisha, kwa maana kuna uwezo wa kiungu pamoja na wewe. Haleluya! Kwa hivyo tamani mpendwa kutengeneza nafasi ya Mungu katika maisha yako. Tamani kila siku, tengeneza nafasi ambapo Mungu anaweza kuja kukaa karibu na wewe ili akutetee. Ili yule ambaye ni adui anayetafuta urithi wako, akitafuta kukuondoa, yeye Mungu anakuwa pamoja nawe. Wakikusukuma kwenda mbali, hao watakutafuta kukurudisha. Kwa sababu gani? Ya huo uwepo wa Mungu unaotembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tujue jinsi ya kuikabili roho hii, na tutaikabili iwapo tutaukaribisha uwepo wa Mungu kukaa katikati yetu. Amen. Tamani siku baada ya siku uwepo wa Mungu utembee nawe. Tengeneza nafasi ama hali ambayo Mungu anaweza kukaa karibu na wewe ili akupiganie vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Bwana atusaidie ili akupiganie vita vyako. Mwambie Bwana nisaidie. Bwana nisaidie, ili wale ambao hunifukuza na kutafuta kula urithi wangu, leo Bwana unawakomesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu ni Mungu anayetupenda na kututetea, anasema atatupigania.
Na anapotupigania ataponya maisha yetu, ataponya kazi zetu, ataponya kila tunachokifanya, na yeye atapigana na wanaopigana nasi, wanaotafuta urithi wetu ili kunyakua. Bwana atapambana nao leo, kwa sababu ni lazima tupokee urithi wetu. Haleluya. Nafasi yako ya kuwa mahali pa juu ni ahadi ya Mungu ya kwamba tunapompenda Mungu tutakuwa juu wala si chini. Amen. Tunapomheshimu Mungu naye Mungu atatuheshimisha. Kwa hivyo kama ni Mungu alisema anaweza kutuheshimisha, wanaokasirika kwa ajili ya heshima unayopewa mahali, Bwana atawanyamazisha. Haleluya. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, siku ya leo ninahitaji Bwana unisaidie ili uwe na nafasi katikati yangu, upate nafasi maishani mwangu, katika vita vyangu wewe Bwana ukapigane kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana wewe ndiwe tumaini langu, wewe ndiwe nguvu zangu, uwezaye kunipigania kama ulivyopigania Jefta alipoondoka katika nchi ya baba yake. Ulimuonekania Bwana, ulimfuatilia, ulisimama pamoja naye, kwa maana hawa walimchukia kwa sababu ya uhodari uliokuwa naye. Lakini wakati ambapo Jefta ameenda nchi ambayo hakuna watu wa kwao, wakati ambapo hawa wamepambana tena, walimtafuta Jefta, kwa maana kuna kitu ndani yake Jefta ambacho hakikuwa na ndugu yake yeyote. Kwa hivyo kuna kitu ndani yako ambacho watu wanapokiona wanateta kwa sababu ya hicho kitu, lakini ni wewe uwezaye kumwambia Bwana akusaidie kisipotee, maana kitu hicho Bwana amekiweka kwa ajili iwe urithi wako, iwe urithi wako. Heshima ambayo watu watakupatia ukailinde, na unapomweka Bwana kuwa karibu nawe, Bwana atakusaidia ili ukapate kupiganiwa na Bwana katika jina la Yesu. Kama Bwana alikuwa ameweka ndani yako kumpenda na kumtumikia, usikose. Hata kama wengine wanakutetesha, wanateta na huduma yako, wanasema wanapenda kujipendekeza, wanasema wanataka kujionyesha, lakini endelea, mwambie Bwana akusaidie. Usisikilize sauti za wanao kuonea wivu, usisikilize kijicho chao, usisikilize wanaoteta na urithi wako, kwa maana wanataka uwe bure, ukajiunge na watu bure. Lakini wewe si mtu bure, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni wa thamani machoni mwa Mungu, wewe unastahili kuwa mahali pa juu. Vitu ambavyo navifanyia kazi, urithi ambao Bwana amekupa, yeyote hata uchukua iwapo utamwalika Bwana kutembea na wewe, na utengeneze hali ya anga ambayo Mungu atatawala, ataonekana. Hata wanapokukimbiza watakutafuta, kwa maana kuna uwepo wa Mungu pamoja nawe, na kwa maana uwepo huo wa Mungu utakutetea. Kamwite Bwana mchana wa leo ili akupiganie mpendwa. Usikose kufanya kinachokufaa kufanya. Usiogope wala usivunjike moyo, maana Isaac hakuvunjika moyo, hakukata tamaa. Bwana alikuwa pamoja naye, ndiposa aliendelea. Wanapofukia kisima alichimba kingine, walipofukia kingine alichimbua kingine. Wakati ambapo wanakuzuia, wanaona kitu cha maana ndani yako, hicho kitu ndicho wanateta nacho, lakini Bwana atateta nao siku ya leo, kwa maana wewe unamwalika Bwana. Bwana atapigana nao siku ya leo, kwa maana Bwana ndiye aliyekupa nafasi hiyo, ndiye aliyekupa akili hiyo, ndiye amekupa idea hiyo ili kakuletee faida, na Bwana atakutetea iwapo unamwalika Bwana kutembea nawe. Atakupigania, hatakuacha. Hata wakikuchukia bado watakuheshimu, maana ule uwepo wa Mungu utatembea nawe na utakutetea na utamuona Mungu akikupigania. Usikate tamaa. Kemea roho ya kukata tamaa, kemea roho ya kukata tamaa isiwe karibu nawe katika jina la Yesu. Kemea roho ya kuvunjika moyo katika jina la Yesu. Wewe si wa kukata tamaa, ni wa kuendelea mbele, maana hapo mbele Bwana anataka kukuinua, Bwana anataka kukuheshimisha. Mwambie Bwana akusaidie, usikate tamaa, maana Bwana anataka kukuinua wewe katika hao watu wanaokudharau, wakamuone Mungu kwa yale ambayo amekupa.
Na atakayoyatenda ili yajipatie utukufu. Kataa kuvunjika moyo, kataa kukata tamaa, hata wakinena kinyume chako, mwambie Bwana siku ya leo, nipatie moyo mkubwa nikaendelee kupigania urithi wangu wa wokovu. Sitauza kama siku za Esau alipouza urithi wake kwa ajili ya udhaifu, kwa ajili ya kukosa. Hata kama kukosa kunakuja, lakini usikate tamaa, usiuze urithi wako, maana ni wako, ni wako huo urithi, ni wako huo urithi. Usikubali kuachilia, hata wakikukejeli usiogope, usiwarushie. Kataa na urithi wako, na Bwana atakutetea, atakutunza, atakupatia kinachofaa. Watakuinamia wanaokudharau, kwa maana uko pamoja na Bwana. Bwana atasimama nawe, atakutetea na watamuona Bwana, na wewe utamshukuru, kwa maana anakutetea. Utayapata yale mema ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili ya wampendao. Katika jina la Yesu ninatamka Bwana, watu hawa urithi wao usichukuliwe na yeyote anayeteta nao. Tunayakabili yale maroho ambayo yanapingana na urithi wetu. Oh, mchana wa leo tunayakomesha katika jina la Yesu, kwa kujenga madhabahu ya Mungu katika maisha yetu, ili Bwana atutetee. Wanapokuja kuteta nasi wamuone Bwana. Bwana, tunakualika, tulia ndani yetu, kaa pamoja nasi, kaa pamoja na watu hawa, wakakuone wewe, nao watu wanaotufuatilia wakakuone wewe Mungu, maana ndiwe Mungu uwezaye kuwatetea na kuwapigania watu wako. Katika jina la Yesu, maroho yanayofuatilia watu hawa ili kuwanyang'anya urithi wao, wanawaonea kijicho, Bwana ukapambane nao katika jina la Yesu. Watu hawa wakalindwe, amani yako iwe juu yao katika jina la Yesu. Amani ya Mungu iwe nyingi kama mito ya maji ibubujikayo maishani mwao, kwa maana Bwana uko karibu nao, unatembea pamoja nao ili ukawatetee na kuwapigania. Nao Bwana mataifa akapata kujua ya kwamba yuko Mungu katika maisha ya watu hawa, maana wewe unawatetea, wewe unawapigania, ili wewe ukatukuzwe pekee katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, tunakupenda, tunakusujudia na tunakupa sadaka ya makofi. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamriwa na Mungu niombe na watu ambao wana ugonjwa, lakini Bwana anasema kwa maana mimi ni Bwana niwaponyaye. Bwana aliponya maji, na huyo Bwana aliyeponya maji ambayo yalikuwa kama machungu hayanyweki. Maisha watu hawa ambao wana ugonjwa ambao umeingia maishani mwako kwa uchungu. Haleluya. Uchungu uliojaa ndani yako ukatengeneza ugonjwa. Bwana anasema anakuponya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anakuponya leo. Haijalishi uchungu huu ni nani aliuweka, ndiposa ugonjwa uko nao, ni kwa sababu kuna uchungu ya vitu vilivyofanywa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo anakuponya Yesu. Yuko wapi huyo mgonjwa? Bwana anamponya leo. Ugonjwa ambao umetembea nao, lakini ulikuja kwa sababu ya uchungu. Bwana anakuponya leo. Bwana aliyaponya maji yalikuwa machungu. Na unajua maji ni maisha ya watu, maana huwezi kuishi bila maji. Lakini maji yakawa machungu mpaka watu wakaanza kumlalamikia Musa na Mungu, maana wametembea katika jangwa kwa siku tatu. Wanaenda mahali ambapo wanaona watapata maji, lakini wakapata maji ni machungu. Lakini Mungu akamwambia Musa, maji haya utayaponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anaweza kuponya maji, na kama Bwana anaponya maji, si anaweza ponya hata wewe ambaye uchungu uliingia ndani yako, kukaingia ugonjwa. Bwana leo anaponya huo ugonjwa. Kwanza anaponya hiyo sosi ya uchungu.